Mimi Gerald Kusaya, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, nimekuja hapa mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi katika kiwanda chetu cha kukoboa kahawa kwa kifupi TCCO kwa lengo kuu moja la kukabidhi magari mawili ambayo hii ni mali ya hiki kiwanda cha TCCO, ambayo magari haya mawili yalinunuliwa kwa njia ambazo sio rasmi. Niseme kwamba mnavyoona hapa nyuma yangu, haya magari, gari moja liliuzwa kwa shilingi milioni 10.5 na gari jingine la pili katika magari mawili ya Land Cruiser, lingine la pili lilinunuliwa kwa shilingi milioni 35. Lakini katika swala zima ni kwamba unapotaka kununua magari kwa maana ya chombo chochote na mali yoyote ndani ya ushirika, zipo taratibu za kufuatwa. Lakini ukitizama haya magari mawili kwa ujumla wake ni kwamba yalinunuliwa kwa njia za kienyeji sana, ambazo baada sasa jitihada zilizofanywa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaonekana wazi kabisa kwamba ipo haja ya kuundwa kikosi maalum ambacho kinaendelea na kazi kwa muda mrefu, na mpaka leo hii tumeweza kurejesha haya magari. Niseme ya kwamba haya magari mawili yaliyorejeshwa leo ni sehemu tu ya mali za kiwanda hiki cha kukoboa kahawa ambayo yamerejeshwa. Kwamba kwanza ikumbukwe kwamba kuna majumba mawili kwa maana ya nyumba mbili za kuishi ambazo zilirejeshwa ambazo zipo hapa mjini Moshi eneo la Shantytown, lakini pia kuna nyumba moja mjini Moshi hapa hapa ambayo ni mahususi kwa ajili ya biashara pia na makazi na yenyewe imerejeshwa. Lakini pia tunalo lori aina Fiat mnaloliona nyuma yetu hapo, na lenyewe ni sehemu ya mali za kiwanda hiki cha TCCO ambacho kimerejeshwa. Sasa niseme wito wetu ni nini kwa maana ya Wizara ya Kilimo? Wizara ya Kilimo tuahidi ya kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba mali hizi zinazorejeshwa ndani ya TCCO zinatumika vizuri na siku ya siku ziweze kumkomboa mwanaushirika, kwa sababu hizi mali ni za wanaushirika na zinatakiwa zitumike kama ilivyokusudiwa. Lakini pia nitumie fursa hii kutoa wito kwa wanaushirika na viongozi wote wa ushirika nchini kwamba nia ya serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha kwamba mali zote za wanaushirika ambazo zilinunuliwa au kuchukuliwa bila kufuata utaratibu, mali zote zinazohamishika na zisizohamishika, ni tutahakikisha ya kwamba mali hizo zinarudi mikononi mwa wanaushirika. Hii zoezi nimesema ni endelevu, limeanza tangu mwaka 2016 na tutaendelea nalo mpaka tufikie siku ya siku, ili kuhakikisha kuwa mali zote za wanaushirika zimerudi mikononi mwa wanaushirika, kwa maana kwamba kama zilichukuliwa kinyemera, basi huu ni wakati mwafaka na kuweza kuhakikisha kwamba mali hizo zinarudi. Lakini pia mchukue fursa hii kutoa wito kwa viongozi wote wa ushirika na wanaushirika kwa ujumla. Kama kuna mwanaushirika yeyote ambaye ana wazo lolote la kutaka kujitajirisha kutokana na mali za wanaushirika, hilo wazo aweze kulifuta, kwa sababu serikali kwa sasa iko macho, na tutaendelea sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba hakuna mali yoyote ndani ya ushirika ambayo inaporwa. Lakini pia na endapo kama kuna kiongozi ana wazo hilo aweze kuliondoa, na zaidi kama anaona kwamba hawezi kukaa ndani ya ushirika akiwa mwaminifu na mtiifu katika swala zima la kutunza mali, basi tunamuomba kwanza kwa hiari huyo mwanaushirika au kiongozi huyo aweze kuachia ngazi na kutuachia ushirika wetu. Katika swala zima la kujenga ushirika, tunachotaka kukitizama sasa kwa mtizamo wa muda mrefu, tunataka sasa kujenga ushirika biashara, ushirika ambao sasa utakuwa sio ushirika tuliokuwa nao kipindi cha nyuma sana. Tunataka tujikite katika swala zima la kuangalia dunia inaelekea wapi. Tunataka ushirika unaobadilika kufuatana na mabadiliko ya dunia ilivyo. Leo teknolojia inabadilika na ushirika tunataka sasa tuubadilishe katika swala zima. Sio ushirika kwa maana ya kukaa pamoja tu, tupaje ushirika ambao sasa utakuwa umemkomboa mkulima. Ushirika ambao unaweza ukafika sehemu ushirika ukamiliki rasilimali zake. Ushirika ambao utaweza kumiliki viwanda. Viwanda hivi ambavyo sasa vitakuwa vinaongeza thamani ya vile mazao ambao wanayapata wanaushirika. Na ndio maana nasema ushirika unaweza kuwa ni ushirika wa mazao, ushirika wa mifugo au ushirika wa uvuvi. Ili siku ya siku sasa tuwe na viwanda ambao vitachakata mazao ya mkulima wetu, ili mkulima anapokuwa amezalisha, ile baada ya kuuza mazao ghafi auze mazao ambayo yamechakatwa. Na anapokuwa na viwanda vyetu kama tunavyoweka mikakati kwa ujumla wake na mikakati ya serikali ya awamu ya tano, ndipo tutakapomkomboa mkulima. Badala ya kuuza mpunga sasa aweze kuuza mchele. Badala sasa ya kuuza kahawa ghafi kama ilivyo, aweze kuuza kahawa na vitu kama hivyo. Na sio hivyo tu, labda katika korosho, tusiuze korosho ghafi kwenda nje za nchi za India na vitu gani. Tufike sehemu tuwe na viwanda vyetu ambavyo sasa vitajikita zaidi katika kuongeza thamani ya hayo mazao.
Msingi wafanyakazi hawaidai serikali, wafanyakazi wanakidai chama kikuu cha ushirika, Wafanyakazi wanakidai kiwanda, wafanyakazi wanaidai benki ya ushirika, na pia wanadai kutoka mifuko ya hifadhi yale mafao yao yote ambayo yalipaswa kuwa yanapelekwa kwenye mifuko hiyo kama sehemu ya mafao yao ya utumishi. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini la msingi hapa ni kwamba kiwanda kirudi kazini, ushirika uanze kufanya kazi kama alivyoeleza katibu mkuu. Na hicho ndicho ambacho sisi tumekuwa tukipigania, na hasa kwa kuangalia kwamba mali nyingi za ushirika zilichukuliwa na watu binafsi ama ziliuziwa watu kwa bei ya kutupa. Awali nilipofika nilikuwa nauliza, unaenda labda kwenye orodha ya vifaa na magari na nini, unaambiwa hicho kifaa hakifai kabisa, kama hii Fiat ndio kabisa, unaambiwa hii imelala iko kwenye mawe. Lakini kumbe ukifuatilia unaikuta. Mengine yamebadilishwa kabisa, kama hili lililokuwa nafanya utalii, jinsi lilivyokuwa awali na lilivyo sasa, usipokuwa makini katika uchunguzi hutalipata. Sababu sasa limehamishwa, limebadilishwa jina, limebadilishwa matumizi, ni gari tofauti sana. Vivyo hivyo hii cruiser. Lakini angalau hii ni ishara tu kwamba tunaweza tukarejesha hivi vitu, tunaweza pia tukasimamia kwa umakini na umadhubuti na tukahakikisha kwamba mali hizi zinarudi. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha muhimu kwa wafanyakazi, ili haki zao hizi zipatikane kutokana na kazi zao, kwanza kiwanda kianze kufanya kazi. Pili, kiwanda kirejeshe madeni yake. Madeni tu ya kiwanda yenyewe yakirudi, kuna sehemu ya mafao na malipo ya wafanyakazi yatapatikana. Halafu chama kikuu cha ushirika kirekebishe mambo yake kama ambavyo tumekuwa tukizungumza, na niwatangazie pia kwamba tumepambana pambana pia benki yetu ya ushirika na yenyewe imefika mahali imepona, imepata mwekezaji, na kuanzia Jumatatu nafikiri kama sikosei mrajisi, utaratibu utaanza wa benki kuanza kufanya kazi baada ya benki ya CRDB kukubali kuwekeza kwenye benki hii. Kwa hiyo nao ni hatua nyingine. Kwa hiyo unaona kama vile vitu vipande vipande vya ushirika vinaanza kurudi, na ukiviunganisha pamoja unapata kitu kamili ambacho ndio kilikuwa kinabeba ushirika hapa. Bado kuna mali nyingi hazijarudi, bado kuna vifaa vingi havijarudi, hivyo tutaendelea kufanya. Lakini benki ikiwa kazini na watu wakulima hasa wakaingia kukopa na kuzalisha, mtambo ukaanza kufanya kazi, kahawa yote ikasindikwa hapa na sio kwenye hivyo vibanda vidogo vidogo ambavyo vimeua hiki kikubwa. Hilo nalo ni jambo jingine. Nadhani mmeona pale kwenye maonyesho yetu ya kahawa, na nilikuwa swali langu la msingi kwamba hivi viwanda 33 vimetoka wapi vikaua hiki kimoja kikubwa? Kwa hiyo hiki kimoja kikubwa kirudi kazini, na hivyo vidogo vingine tutajua vifanye kazi gani ya ziada. Polepole jinsi mambo haya yalivyotendeka yameathiri sana pia ukuaji wa zao la kahawa katika mkoa wetu. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa kiwango kilichobakia sasa hatutarudi nyuma, tunaweza tukaongeza kiasi kidogo, lakini hatuwezi kurudi nyuma tena.
Naitwa Cosmas Mushi, natoka wilaya ya Siha, ni mjumbe wa bodi ya TCCO, natoka kwenye chama cha ushirika SAMA AMCOS. Ukweli sasa hivi serikali inatupambania kikamilifu, hasa tukiangalia magari kama haya yamerudishwa yote kwenye kiwanda chetu hiki, na tukiangalia nyumba zilizorudishwa, japokuwa pana ukata hapa katika ile kwa watumishi na vitu vingine, lakini tuko tayari sasa hivi kufanya nini? Kuiona kwamba serikali kweli inalenga kwa watu wa ushirika.
Na nini ambacho kinakosekana nyinyi kwa kuanza uzalishaji?
Sasa hivi ukweli mambo ni magumu kutokana na kipato. Ni kweli kabisa kwamba bila kupata msaada kutoka serikalini kiwanda hiki hakitofufuka. Kwa sababu kama mliosikia katika risala ya mwenyekiti ni kwamba zaidi ya bilioni 6 tunadaiwa na mashirika mbalimbali kama NSSF, TRA na mashirika mengine ambayo yanadai kiwanda na pia watumishi wenyewe.
Kwa hiyo mnaomba nini kifanyike hatimaye?
Tunaomba serikali kwanza itufikirie uwezekano wa kurejesha pesa zote zile ambazo waliohujumu wameanza kuzirudisha serikalini ili tuweze kuzitumia, na kama inawezekana kwa sasa tupate msaada au serikali ichukue ubia kwenye kiwanda chetu hiki ili wawe na sehemu ya ubia kama kiwanda cha Mbozi na Mbinga, serikali ina asilimia kule ndani yake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.